Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Harun Said amesema lengo la chanjo hiyo ni kuwakinga watoto na maradhi yanayohatarisha ukuaji wao. Akizungumza na waandishi wa habari amesema utafiti unaonesha upungufu mkubwa wa vitamini huathiri zaidi watoto kupata magonjwa na wengine hufa, hivyo chanjo hiyo itapunguza vifo kwa asilimia 23 hadi 30.
Tukiangalia kama nchi yetu ya Zanzibar, karibu vitu vyote vinapatikana. Karibu kila mtu maeneo anayoishi anaweza akapanda mboga mboga bila hata ya kununua. Kwa hiyo lengo kuu la serikali ni kuendelea kuwahamasisha wananchi kuweza kujitegemea na kwa ajili ya kutimiza mahitaji yao ndani ya miili yetu. Asante.
Mkuu wa kitengo cha lishe cha Wizara ya Afya Bi Asha Hassan amesema hali ya utapiamlo kwa watoto hivi sasa ipo katika hali nzuri kutokana na jamii kuhamasika kunyonyesha watoto wao kwa muda unaotakiwa.
Baada ya miezi 6 tunafanya hili zoezi za kuwapatia vitamini vya nyongeza. Lakini si hivyo tu, tuna wahudumu wa kujitolea ambao wao tunajaribu kuwaelimisha au tunawaelimisha ambao wao wanakwenda kwenye jamii sasa kuwaelewesha wanajamii jinsi gani ya kutumia vyakula ambavyo vinapatikana katika maeneo yao. Kwa hiyo tusitegemee tu kupata hivi vitamini vya nyongeza, lakini vyakula vya asili ambavyo viko katika maeneo yetu.
Nikiripoti.